Mtazamaji wa NYTV, leo tuko hospitali ya Mwananyamala, ni sikukuu ya mwaka mpya, na leo tumetembelea hospitali ya Mwananyamala, tuko na mganga muuguzi. Tutapata mawili matatu kutoka kwake kutokana na matukio yaliyotokea haswa kwa watoto waliozaliwa tarehe 31 kuamkia siku ya mwaka mpya. Karibu, atajitambulisha jina lake alafu utatuambia matukio haya.
Okay. Kwa jina naitwa Buheri Hemedi. Kwa ripoti ya mkesha wa mwaka mpya, jumla ya watoto waliozaliwa ni 15, wanaume walikuwa 8, wa kike wapo 7. Na waliozaliwa kwa upasuaji ni wamama watatu ndio walifanyiwa upasuaji, ambao wanawake walikuwa wawili na mwanaume mmoja. Ndio taarifa hiyo ya kwenye mkesha wa mwaka mpya.
Na labda kwenye hao waliozaliwa kuna labda ambao wamepoteza maisha,
Kwa waliopoteza maisha hakuna, wote walikuwa salama, wana afya, wenye afya njema.
na labda tofauti na matukio ya watoto, labda kuamkia mkesha huu kwa mkesha wa mwaka mpya, labda kuna matukio ambayo ya tofauti yametokea, labda kwa mfano ajali ambayo imesababishwa na mkesha wa mwaka mpya kuamkia siku ya leo tarehe 1.
Ajali zipo, zilikuwepo, na ajali tulipokea majeruhi 7, ambao wawili ambao ndio walikuwa wana hali mbaya kidogo, walitibiwa, ila baadaye walipewa rufaa kwenda Muhimbili, na wengine walitibiwa hapa hapa wakapewa ruhusa ya kwenda nyumbani.
Kwa ukikompea mwaka huu, labda ukikompea na miaka mingine, tofauti ya watoto waliozaliwa miaka hiyo, labda mwaka 2018, sasa hii ni mwaka 2019, tofauti yake ipoje labda?
Ya mwaka jana iseme ilikuwa juu kidogo kuliko mwaka huu, kwa sababu mwaka jana hospitali sasa hivi hii ni hospitali ya referral, Kwa hiyo hawezi kuja tu mtu ambaye hana mama yule ambaye hana shida ile ya kutaka uangalifu wa ziada zaidi, sawa. Kwa hiyo ambaye hana, sasa hivi wanajua wengi wananchi, ambaye hiyo mama ambaye hana tatizo lolote anajifungulia dispensary, tofauti na mwaka jana ambao anaweza kaamba tu nyumbani akaamua mwenyewe kuja hospitali ya rufaa ya Mwananyamala. Kwa hiyo sasa hivi wanaokuja hapa ni wale kidogo wanaotaka uangalifu wa zaidi.
Kwa toka limetokea tamko lile kutoka kwa waziri wa afya kwamba mzazi ambaye atakuja hapa ambaye hana referral hatozwe, hajatokea mzazi wa namna hiyo ambaye ametokea?
Anakuja mmoja mmoja, lakini sio kwa sababu wengi wanaelewa. Anakuja mmoja mmoja ambaye tuseme sijui hajasikia tangazo ndo anakuja, lakini wale wote wanafahamu.
Okay, nikushukuru, asante. Mtazamaji, tulikuwa na muuguzi, tumepata mawili matatu kama ulivyomsikia, taarifa za watoto waliozaliwa, lakini na matukio pia ambayo yametokea ya ajali. Tuendelee na tutapata takwimu zaidi kutoka kwa wamama waliojifungua, lakini pia na kwa watoto tutapata idadi ya watoto kutoka odini. Hii ni odi ya wamama waliojifungua haswa usiku wa kuamkia tarehe 1. Na hapa mbele yetu tunaye mama amejifungua, ana mtoto. Tutapata maoni mawili matatu kutoka kwake, anazungumziaje, ameipokeaje hii, maana ni baraka, unaingia mwaka mpya na mtoto. Karibu mama, utajitambulisha jina lako alafu then utatuambia. Karibu.
Asante. Naitwa Sharifa Selemani Gama, ni mkazi wa Mwananyamala hapa hapa.
Kwanza nikupongeze, hongera kwa mtoto wako. Ni wa kiume au ni wa kike?
Wa kike.
Asante. Mtoto wako ni uzao wa ngapi?
Watatu.
Na unajisikiaje mtoto kujifungua tarehe 31 kuamkia sasa mwaka mpya 2020?
Najisikia vizuri tu.
Na safari yako ya miezi 9 yote mpaka ukajifungua, ni changamoto gani labda unaweza ukasema umezipitia mpaka ukafikia hapa?
Changamoto nyingi tu kama Mjamzito unakuwa mambo mengi.
Watoto wako, mtoto wako wa kwanza, wa pili, umejifungua hospitali hii ya Mwananyamala au ni hospitali nyingine?
Hapa hapa Mwananyamala.
Na watoto wote umekuwa ukijifungua salama au kuna wengine umejifungua kwa operation?
Wote salama tu kawaida.
Na watoto hao wawili uliojifungua na huyu ukikompea, unaona ni yupi ambaye labda alikusumbua sana? Unaweza kusema huyu mtoto nikikumbuka ujauzito wake siwezi kusahau changamoto nilizopitia.
Watoto hamna alonisumbua sana kusema nitakaa ni huyu kanisumbua huyu nini, kwa sababu uzazi unajulikana, uchungu ndo ule ule.
Lakini unakuta watoto wanatofautiana, unakuta mama anakuambia uzao wangu wa kwanza mtoto alinisumbua hivi na hivi, lakini nikimwangalia mtoto huyu labda huyu hajasumbua, huyu amesumbua.
Hamna bwana. Kwa mimi naona wote kawaida tu.
Una lipi la kuzungumza? Labda unasema kwa kweli naamini Mungu amenipendelea, nimeingia 2020. Kuna wamama ambao wamejifungua na wamepoteza maisha. Wewe kama wewe unasimama nini kusema, kumwambia Mungu, yani kwamba wewe amekupendelea, umejifungua salama na mtoto wako ni mzima?
Mimi nashukuru, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunivusha salama.
Mtazamaji, huyu ni mama kama ulivyomsikia, amejifungua salama, anamshukuru Mungu. Na tumepata mawili matatu kama ulivyomsikia alivyoeleza uzazi wake. Huyu ni mtoto wake wa tatu. Unaitwa nani dada?
Naitwa Zainabu Amiri Juma.
Karibu, hongera kwa kujifungua salama.
Asante, nashukuru.
Mtoto wako wa kike au wa kiume?
Wa kike.
Karibu, tuelezee, unaelezea nini uzao wako huu wa mwaka 2020? Umejifungua, Mungu amekusaidia, umejifungua salama. Lolote la kulizungumza?
Nashukuru sana kwa sababu sikutegemea kama siku ya leo nitaiona. Kwa hiyo nashukuru sana.
Huu ni uzao wako wa ngapi?
Wa pili.
Na katika uzao wako wa kwanza na huu na ukikompea, unaona ni yupi ambaye amekupa changamoto sana?
Changamoto ni kitu cha kawaida, naona hali yote inafanana.
Kwa wamama ambao ni wajawazito ambao hawajajifungua, unaweza ukawatia moyo kwa neno gani?
Kumwomba Mungu tu sana, pia tusikate tamaa, ni jambo la kawaida. Pia nimeshukuru sana hospitali ina huduma nzuri, manesi wana unyenyekevu mzuri. Pia hiyo nimeshukuru sana kwa sababu bila wao tusingefika leo hapa.
Wewe ulipata referral kutoka hospitali nyingine au wewe umeanzia kliniki hapa hapa?
Hapa nimepata rufaa. Nimetoka Magomeni nikahamishiwa hapa. Kwa hiyo upendo niliokuta hapa sikutegemea kama nitakuta upendo kama huo. Nashukuru sana wanyenyekevu, wakarimu. Naomba Mungu na Mungu watoto wangu pia wote nije nijifungulie hapa.
Asante mtazamaji, kama ulivyomsikia ni mama mwingine ambaye Mungu amemjalia amejifungua salama, anamshukuru Mungu. Changamoto zinakuwepo kama alivyosema ni nyingi, lakini yote katika yote anamshukuru Mungu kwamba amejifungua salama salimini.